Huu mtandio si ni wa kike? Unaweza kuniambia umefuata nini humu ndani kwako? Ina maana ninapotoka mimi unaingiza wanawake, si ndio? Sinaongea na wewe. Gozi, nashukuru.
Mama Suma, ukishangaa pindidi utaona batazali.
Kishangaa pindini utaona batazari.
Hey, limekuchoma jitilo.
Hey, limekuchoma jiti hilo.
Ah, au sio? Mbona kama tarabu yani? Kwa mmekaa hapo mnaniimba, sio?
Makubwa.
Makubwa. Kwa watu sasa hivi wakiongea wanakusema wewe, na wakina Diamond ambao wanaimba nyimbo huko wanakutungia wewe.
Au sio? Mnajifanya vitolondo eh? Kuna sungula tope wenzenu walikuwa wanaruka ruka hivyo hivyo, mwisho wa siku wakanasa kwenye ulimbo. Sasa nyie endeleeni.
Hebu nipishie huko shoga yangu, ngoja nikapike. Kwa chio mtu wako.
Haya shoga yangu, ngoja na mimi niendelee kufanya usafi.
Niache bwana, sitaki.
Sasa nakuacha vipi?
Niache.
Nisikilize, nisikilize, naomba unisikilize kwanza.
Hey, wewe. Mindevu kama mizizi ya bange, kwenda huko. Vijana wanaume mzima lione kwanza.
Naomba unisikilize kwanza. Sasa unaondokaje wakati mimi na yeye hatujamalizana?
Hatujamalizana nini? Pesa yako imeishia pale. Mimi ndo nimekutuma usisimame. Hangaike Mwajuma, nakwambia kutwa mzima, mara ni busti, mara hivi. Hata ziwa lenyewe likivaliwa sidiria tu lina busti. Deki mapenzi baba, na mindevu yote hiyo. Mwachage kula machipsi. Mnang'ang'ana nakwambia machipsi, mnang'ang'ana wanaume wadaa. Ukienda ndani mimi nikaona mindevu nakwambia hiyo kama misharubu ndani ukiingia mbweni, kumbe ndani yenyewe hamna hata kitu, mlimwili la bure baba.
Ngoja kwanza. Unaondoka vipi wakati mimi na hatujamalizana? Na pesa nimekupatia na hakuna kazi yote ambayo tumeifanya. Unaondokaje labda? Unaona mimi boya au? Au unachukulia kama mimi fala sana?
Aka, sio shida zangu kaka. Umenitumia nauli nimekuja. Umenipa pesa zako kwa ajili ya show zako nimekuja kufanya. Mimi sio shida zangu. Sijui unaelewa, wewe ndio umezingua. Wenzio kwenye show kama hizo wakijiona hawaelewi wanaenda kutafuta vibusti. Mara wanatumia vimkongo, mara sijui anavimiwa kidogo, mara sijui anavijania chai kidogo, mambo yanaenda. Lakini sio wewe baba bure, mindevu imekusimama kama mizizi ya bange. Limwili likubwa, lifua lisisipaki, sijui ndo lisikisipaki hilo, lakini kazi bure kabisa. Hauna lolote.
Sawa basi. Hem, tukafanye mara ya mwisho. Haki ya Mungu tena. Kwa sababu mimi sijaenjoy chochote kile. Na najitahidi, yani na kuhakikishia lazima nijitahidi twende mara moja.
Uenjoy kitu gani wakati ngoma inagoma? Baba we, usinipotezee muda. Siku ukijiona uko sawa, utanitafuta kwa dau lingine tutakuja kumaliza show. Lakini kwa leo baba, samahani.
Pumbavu wewe. Ushakuwa solo sasa.
Gozi.
Kuja kufuata nini hapa? Na umejuaje kama mimi nakaa hapa?
Samahani, mimi nilikuja mpaka kijiweni kwako na kuna mtu kanielekeza kama unaishi hapa, na ndio maana nimekuja hapa, nataka tuongee.
Okay. Haya, ongea na kusikiliza.
He, jamani, mimi nilijua labda utanikaribisha ndani tukae tuongee. Sasa mbona nijibu kama hivi?
Wewe ongea na kusikiliza. Kwa hiyo mazungumzo mpaka ndani ndo ananoga au?
Lakini mbona kama hauko sawa?
Ah, kuhusu sema shida yako.
Basi kama hauko sawa mimi nitakutafuta tuongee siku nyingine.
Kumbe ulikuwa hauna chochote cha kuzungumza. Umekuja kunilocha sio? Ah, jikatae. Jikatae basi. Watu wengine vinega kweli rafiki yangu. Yaani watu wako kwenye maselenge dazi, yani sielewi, yani kichwa kinavanga mtindo mmoja. Alafu mtu anakuja kunichanganyia mafaili.
Oh, niseme nisiseme, nilonge nisilonge, oh, kiukweli nampenda, mwenzenu nampenda, eti nimwambie hula hula la hula.
Haya mwenzetu vipi? Mbona umejinamia? Ushapigwa tukio hapo. Kila siku tunasema asiyesikia la mkuu vunjika guu. Mwanangu, sio paka ukatike mkono ukatike mguu, ila mabalaa utakayokutana nayo ndio uhalisia wa ile misari. Kwa nini mwanangu hutaki kuelewa? Kwa nini hutaki kusikia? Haya kinakuuliza nini hapa?
Unamaanisha nini mama? Mbona sikuelewi? Unazungumza kuhusu nini?
Namaanisha nini? Si ushapigwa tukio wewe? Na si unalia kwa ajili ya mapenzi? Si nilikwambia kama Gozi hakufai wewe? Matokeo yako umeng'ang'ania wewe mpaka umepigwa tukio. Nilikwambia mwanaume huyu malaya, mwanaume huyu hana maana, mwanaume ni mvuta bangi, mwanaume haeleweki. Wakazi gani wewe? Yaani wewe mtu akumlilia mtu ambaye hakuwazii. Haya sasa, hilo ndio ulikuwa unalitafuta. Kwa hiyo haina haja ya kulia. Si nilikwambia mimi wewe?
Mama, wewe umejuaje nalizwa na mapenzi? Na nani kakwambia kuwa Gozi ndo ananiliza?
Hivi unafikiri mimi mtoto mdogo kama wewe, kuna kitu gani unaweza kukifanya mimi nisikijue? Hakuna kitu chochote kinachokuliza zaidi ya mapenzi, na anayekuuliza ni huyo Gozi. Sasa nakwambiaje? Hapa kwangu sitaki machozi ya ajabu ajabu kumlilia huyo mtu ambaye hajui thamani yako. Umenielewa? Sasa endelea.
Usije ukanipa mateso, penzi lako likawa chungu kapodepo, mwenzako nitapoteza malengo, nionyeshe upendo kwa vitendo, maana nishakuweka moyoni, kweli pendo sio utani, kila kukicha tumwombe Mola.
He, shoga yangu umenishinda tabia. Yaani kukuonesha tu ndio umeamua uende ukaanze muda huo huo.
Sasa je, chezea Mwajuma wewe. Yaani nakwambia nimemkomesha. Chezea mimi. Nakwambia lile jamaa lilikuwa linanifuatilia muda mrefu, nakwambia shoga yangu. Nilifikia time alikuwa ameniwekea mpaka dau. Sema mimi nilikuwa namuogopa. Ninavyosikia bwana yule ana tetesi za pididi ya kupaka paka mafuta hayo. Yaani shoga yangu ile dawa kiboko. Maana jamaa limehangaika nakwambia kila anachokifanya mzigo lepe tu. Yaani ilifikia hatua mpaka nikawa namuonea huruma dada. Kila anachokifanya wapi? Jasho linamwagika, mindevu ile nakwambia imemsimama dada. Fanya kama unaona.
Yaani shoga yangu we noma. Hiyo dawa mimi mwenyewe ninayo siku nyingi lakini sijawahi kuitumia. Yaani leo shoga yangu ndo amenithibitishia kwamba hiyo ni dawa na ni kweli inafanya kazi.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia mwaka huu hata nikoma ni mwendo wa kuwasambazia bakora tu. Nakula hela vyao na hakuna kinachoendelea. Chezea wewe. Mwajuma.
Dada. Dada. Mbona uko hivyo, una shida gani? Au ndo lile swala la Gozi bado linaendelea?
Wewe acha tu mdogo wangu. Bora hata lile la mwanzo kuliko lile la sasa. Lile la sasa ni kubwa kuliko. Ila usijali. Wewe nenda kaendelee na shughuli zako. Haya ni mambo yangu binafsi, nitayamaliza mwenyewe.
Hapana dada, usiseme hivyo. Wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kukuacha, maana jambo la kwako ni la kwangu pia.
Nenda kaendelee na shughuli zako.
Miguu mbali siwezi, mezama kwako kishenzi, amenichanganya yako mapenzi. Ah, ngine sioni misisiki, na kila saa nakuwaza wewe tu maiji. Umeniweza mwenzako, oh, yeah. Nifanye daima ni wako mie, shazunguka dunia nzima, wewe sijamuona, nakupenda mzima mzima.
Kwa hiyo baada ya matukio yote hayo na kugundua hicho alichokifanya, yeye amekupa majibu gani?
Anajibu sasa la kunipa, aliyakuwa kile nilichokiona kinajieleza, na ndio maana alikuwa anashindwa kunijibu chochote, maana kile kilichotokea ni cha kweli.
Pole sana shoga yangu, lakini kwa sababu ya kitambaa tu ndio uone kama amekuchiti. Vipi kama itakuwa tofauti na unachofikiria?
Sasa unafikiri kile kitambaa kimefikaje mule ndani? Kama sio alikuwa na mwanamke, wamefanya mambo yao, mwisho wa siku yule mwanamke kakisahau kile kitambaa. Yaani mimi siwezi kuamini kama kuna kitu kingine cha tofauti zaidi ya hiki ninachokijua. Naamini Gozi ana mwanamke mwingine.
Ndio utaamua kuachana naye kwa sababu ya hicho kitambaa?
Yaani mimi hata sielewi. Ila ninachokijua nahitaji kumjua yule mwanamke anayetembea na Gozi.
Hilo wazo zuri. Mimi nipo pamoja na wewe na kuahidi nitakusaidia.
Kweli.
Wechula, tulia hapo. Vipi Wechula? Oya, sasa sikia. Tuingie ndichi huko tukapige story.
Sasa stori gani za kwenye mjumba?
Usichoelewa hapo nini? Wewe si mtu mzima, jiongeze. Tuondoke au vipi?
Mimi sitaki.
Ah, kumbe wewe unataka maisha ya kipela nini tuanze kuvutana vutana, mimi sasa tupigane mikali ndio uingie au vipi? Yaani mimi hapa nipo romantic nini 21 makopa kopa najibaruza, alafu unaanza kuniletea mambo yako ya ajabu. Sikia, unaingia au uingie? Wachi mama, tunaingia tuingie.
Wewe vipi hapo?
Safi. Nilikuwa nakuja kijiweni kwako.
Ulikuwa unakuja kijiweni kwangu kufanya nini?
Samahani Gozi. Hapa katikati kuna vitu vilitokea baina yangu mimi na dada. Japo kuna jambo nilimficha, lakini ukweli ni kwamba Vai anakupenda sana na inaonekana anateseka sana kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nahitaji niongee na wewe, naomba mmalize tofauti zenu.
Unajua sikodoi hizo mbanga unazoniletea. Wewe nani kakwambia kwamba mimi na Vai ni wapenzi? Na ni nani ambaye alikwambia kwamba mimi na Vai tuna ugomvi, tunahitaji solution?
Vai mimi ni dada yangu. Na niligundua kwamba nyewe ni wapenzi baada ya mimi kumwambia kuna mtu nampenda. Alihitaji kujua kwamba huyo mtu anaitwa nani, nikamwambia anaitwa Gozi. Hali iliyopelekea yeye kunionyesha picha yako. Na ndo nikagundua kumbe tunamzungumzia mtu mmoja. Ila mimi sikumwambia Gozi ambaye namzungumzia ni wewe. Kwa hiyo mimi nataka nitumie nafasi hii kwa ajili ya kuwapatanisha, maana dada yangu anakupenda na anaumia sana kwa ajili yako.
Okay, nimekuelewa, unaweza ukaenda.